Mtu alisema ati nikiweka tu Bible chini hivi kila kitu na shughuli sahi, hajatimiza hata moja.
Simu utakuwa unapiga free of charge. Simu haitakuwa inakatika.
Oh my God. Mimi namuelewa sana, lakini uongo.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
Hii serikali yenu na watu wa tuta ikawaambia that inawaletea mafuta yenye ni cheap, yenye hajafikiwa viwango ambao serikali imekuwa ikiagiza. Iko na sulfur mingi. Wewe unajua madhara ya sulfur ikiwa mingi.
2027 tumeongoja kwa ubaya. Hiyo ujinga yenu mtatoka siaka. Mtatoka siaka.
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Game over.
Wale watu mko na shida ya kupumua mtakuwa affected. Wale wazee ambao mnazeeka, serikali inataka mkufa haraka. Watu wenye mko na shida ya kupumua, serikali inataka mkufe. Watu ambao mko na shida ya kidney na nini na nini na nini, serikali inataka mkufe. At the same time hadi hata hiyo mafuta yenyewe bado ni bei kali na haipatikani.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Must go alikuwa Tanzania. Na akiwa huko Tanzania alitenga. Wangwana alitenga, mtu wetu alitenga jamani.
William Ruto has launched fake projects here in Kenya. He keeps announcing projects that do not exist. The man has become so bold that he is now announcing non-existent projects in a neighboring country.
Hello.
Hey, alienda huko akasemaje? Ah, huko Tanga tumekubaliana mimi na huyu Samia Suluhu tutajenga nini refinery. You guys are very lucky. You are very lucky that tumeamua ni huko. Hata kumbe ningejua ningesema ni Mombasa. Jamani, ha! Samia akasimama akasema jamani, nimesikia wakisema tunatengenezewa refinery, tumediscuss. Yeye awaambie walidiscuss yapi, kwa sababu mimi sijui hiyo maneno.
You know, it's so embarrassing to our country that a president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project.
Tuliona yule senator anaitwa Cherargei ati anatengeza mswada ya kuzuia former President Uhuru Kenyatta ati asipewe marupurupu, ati anaongea mambo ya siasa. Eh? Tunajua si wewe, tunajua umetumwa na mtu, kuna mtu amekutuma. Lakini hamwezi tishia mtoto wa Kenyatta. Eh? Wewe Cherargei, kwanza wewe ndio unahitaji marupurupu. Na hizo lips zako nyeusi ni kama umenyonya kiwi.
My Lord, I wonder.
No, he has lied to Kenyans so much that he has no qualms about going to lie to the people of Tanzania. How do you go to a neighboring country to announce a project that is non-existent? And even the president of that country is complaining. At least Mama Suluhu, she is a very bad dictator who has blood on her hands.
Babu Owino, Sifuna. Ngori.
Ase ni ngori. Hapo ni ngori. But nitaenda tu na Babu.
Babu kwa sababu.
Nitaenda tu na Babu.
Mbogi ni ya nani?
Babu.
Hey.
The likes of Gaucho will automatically lose their jobs because how do you expect a doctor who's sat in class for 7 years to be directed by Gaucho who thinks in installments?
Uninyunyuzie maji.
Sasa unaweza tishia Uhuru Kenyatta na mambo ya marupurupu. Eh? Ati unaongea politics hufai kupewa marupurupu. Bana, tafuta kazi ya kufanya.
We tafuta kazi ya kufanya. Mambo ya marupurupu ya former president, hizo story achana nazo. Huyu hata msipompa marupurupu ako sawa. Hiyo ni familia imeproduce two presidents, two first ladies wenye bado wako alive mpaka sahii. They don't depend on marupurupu. Hao ni watu wako sawa. Lakini constitutionally lazima marupurupu wapewe. Kwani mtagag mtu asiongee, akiona mambo yanaenda mabaya asiongee juu ya marupurupu? Ah, waacheni upuzi bana. Mko na upuzi sana hii Kenya.
Kwa sababu yeye alifanya kazi yake na yeye apumzike akiwa nyumbani. Lakini hiyo si kusema tukimhitaji hatutaita yeye. Tukiona hii jamaa ametuweza, tutaita Uhuru Kenyatta akuja tusaidie.
My Lord, I wonder.
Kama kuna kitu ya maana ilifanyika 2022, eh? Ni William Ruto kuwin election ya 2022. Juu imagine saa hii maybe tungekuwa na serikali haijaifanya kazi, alafu sasa William Ruto angekuwa front runner akijaribu kutudanganya huku at 2027 vile atapanga maneno. Tunge waste 10 years of our lives na kufanya na serikali ya si functional. William Ruto, at least sasa you are coming to terms, you are in denial, lakini sasa umekubali mlima umeteleza na mlima ilisha. Mmoja uzuri wa Mount Kenya wanaamua mapema. Uhuru Kenyatta by 2010 walikuwa wameamua Uhuru Kenyatta ndiye atakuwa president wa Kenya in 2013. William Ruto 2018 after handshake ile yako na ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ndio watu waliamua wewe utakuwa rais na watakuchagua in 2022. Saa hii wewe umebango mambo ya, umeharibu uchumi, ile mambo ya Gen Z uliharibu. Ha?
Mkuwe very careful katika vyama vyenu, kwa sababu ndani ya vyama vyenu Kasongo ameweka watu huko ndani.
Mwenye uwanja wake kaingia
Kuja kusambaratisha upinzani. Na mimi nimejaribu kuambia nyinyi hamsikii.
Mama yangu.
Jana nimeona kiongozi moja wa chama ambaye iko katika upinzani ameenda pale kwa TV kujaribu kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani.
Mwenye uwanja
Ati anasema Riggy G akisimama, ati Kalonzo ataenda wapi? Ati Riggy G akisimama Matiang'i yako wapi? Huyu ni kiongozi anajifanya ako pande yetu, lakini anatumika na Kasongo kuleta uhasama ndani ya viongozi ya upinzani.
Healthcare imeharibika, education imeharibika, na the final nail on the coffin ilikuwa wakati ulifukuza Rigathi Gachagua. Wakati ulifukuza Rigathi Gachagua, hapo ndo mambo yako watu walikunawa 100% na watu wakaamua wewe utakuwa one term. So there is nothing you can do about it. Na 2027 unaenda nyumbani. Hiyo unajua bila Mount Kenya unaenda nyumbani.
Kasongo mbona wewe?
Sisi tumerecord the highest number of new voters pale kwa according to the data ya IEBC. So na sisi tumeamua hatufanyi kazi nyingine 2027 ni kupeleka nyumbani. Na hakuna kitu kinatuwezesha kama kupeleka mtu, hakuna kitu kama kupeleka mtu nyumbani. Eh? Kupeleka mtu nyumbani kama wewe. Tutakupeleka bro, itakuwa mbaya.
Kalonzo, Gachagua.
Gachagua.
Gachagua. Gachagua Matiang'i.
Gachagua.
Gachagua. Gachagua, niende nani? Gachagua, Oburu.
Gachagua.
Gachagua, Ruto.
Gachagua.
Gachagua. Kwa nini Gachagua?
Ni wa Murima. Sisi ni watu wa Murima. Murima girls.
Uninyunyuzie maji.
Mwanasiasa hata ajui vile unaishi, anakuja anaanza kukaribisha watu hapo mahali unaishi, eti oh, karibuni kwetu, na yeye anaishi Karen na amekuja Kibera kusema vile oh, karibuni nyumbani. Kibera nyumbani na unaishi Karen. This time round hatupigii mwanasiasa, tunapigia ni ule anaishi hapo. Alo, sijui kama tunaelewana. Mnasahau wingi haraka. Alo, mwanasiasa tunapigia kura ni yule wa hapo mahali tuko. Hautatoka Karen ukuje kutudanganya. Na kama ulikuwa hapa ukahama, sasa eti unarudi unasema we ni wa hapa, we sio wa hapa. Tutaangalia zile vitu zenye umefanya.
Tuache kupimana. Alo, tuache kupimana kabisa, hiyo ndo tuache. Hii Kenya hiyo maneno iishe.
Sifuna.
Do you think Sifuna can run this country as a president?
I'm not thinking. Yes, he can.
Hey.
Yeah, that is not something to think.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Kama naye juu anapendwa na Gen Z ama unasimama naye juu ya ukweli?
But I am amongst the Gen Z. So Gen Z wakisoma na yeye, so it means I'm amongst them. Yeah, we love Sifuna.
One thing you love about Sifuna?
I love everything about him. Yeah. Sasa tunasema Sifu Babu, yani Sifuna and Babu. Yeah. And we are team unstoppable. Unaona watu nyako huko, mimi sisi hebu pige hesabu sasa tunakulwa na njaa, si ndio bro? Alafu nirudishe ule jamaa kwa kiti tena nikulwe na njaa. Kwani ananituma Sayuni nini?
You guys, nilisemanga ukiwahi ambiwa umefikiria kama Karen Nyamu, unajichukia. Unajichukia kabisa. Tell me why through the Speaker of Senate gallery they invite young girls and boys to just come volunteer in Senate, learn. No, very good mentorship program. I actually like it. A young girl comes in Senate. Senator Sifuna akasema, because she's a young girl, can we have one of the women senators welcome her? Do at least I feel empowered. She akapatia hata two examples. Akasema Senator Veronica Maina, I wish by the way you're the one who took that microphone. Ama Karen Nyamu. Karen Nyamu anashika microphone. Tell me why this lady would say this.
Welcome to the Senate. And Mr. Speaker, probably you should have made it clear which service to the Senate she's offering, because I saw Senator Cherargei getting very excited when she saw a lady.
Then, let me say this without sugarcoating. That was you sexualizing that young girl.
She wants to learn legislation, yeah, oversight, representation, because she is a future leader. Alafu anafika Senate anakuta huko ndani hata representation yake hakuna, because tell me what kind of representation it is when it is a woman, a female leader, sexualizing a young girl. Imagine unaambiwa welcome mtoto mdogo Senate, unasema you are not clear on what services that young girl is in Senate to offer because you saw men look at her. Mimi hata shida yangu haiko hapo. Shida yangu iko hapa. You are told to apologize and you tell us, let me read, and I quote, let me read the apology letter that was written for me to read.
Msichana mdogo amekuja. By the way, kama hizi ndizo tabia zako, please don't think every other woman is up to your business. No, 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 no. This is a young girl that's supposed to be mentored, welcomed properly with dignity that she deserves in Senate. And this is what you say to her. And then when you're being told to apologize, because she was told to apologize yesterday, and I'm happy Senator Veronica Maina, she's a nominated senator, was the one acting speaker then. Na kaka kimwambia, no, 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 apologize. Karen Nyamu akapa kusema, I was misunderstood. Ati I'm going to read out this apology written to me, because you know Senator are very serious about apologies. Karen Nyamu, you are not misunderstood. You sexualized that young girl. It was not even funny. Don't do that.
Hello.
Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet. For the next 6 months, every ministry will be in charge of a day for planting trees. Kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300.
That man lies without blinking. Amekuangalia tu namna hiyo anakudanganya.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.